Amen. Naomba usimame, usikae, usikae. Tunaye mtumishi wa Mungu sasa, nataka tumlete. Tuna lisali moja la kuenda mbele za Bwana kusikia maneno ya Mungu. Jamani, amina. Wangapi kwa tayari kupokea neno la Mungu? Wangapi anapo? Karibu sana mtumishi wa Mungu anapokuja, shangilie Bwana Yesu, makofi makubwa, makofi kwa Bwana Yesu. Karibu sana.
Jamani, makofi tena kwa baba yetu anaporejea kuketi. Naomba ufungue Biblia Luka 15 mstari wa 11. Mlo kamili, nisikilize kwa makini hapo. Luka 15:11 nasemaje? Utasoma kuendelea mpaka nakwambia hapo ni mwisho. Ndugu yangu yule,
Mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Mtu mmoja bwana alikuwa na wana wawili. Wewe ndugu yangu wewe leo utahubiri na mimi mpaka basi. Eh? Chukua begi pale. Simama pale. Aha. Ishike tu. Haya, twende. Mtu mmoja.
Mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Nani kidogo mic yako? Usiku. Uleta hiyo. Yeah, twende.
Mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Yule mdogo akamwambia babaye,
Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba,
"Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia."
nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Asante kidogo. Naomba kama unaandika ujumbe, andika namna hii: usiwe mwana mpotevu. Usiwe mwana mpotevu. Ana sifa ya kuitwa mwana, lakini ni mwana mpotevu. Maana yake nini? Tutaendelea kujifunza. Aha, yule mdogo akamwambia nani?
Nipe sehemu ya mali inayoniangukia.
Naomba urudie hapo. Yule mdogo akamwambia nani?
Baba,
Aha. Nipe.
nipe sehemu ya mali inayoniangukia.
Naomba usije kidogo. Niangalieni hapa kanisa la Bwana. Anasema yule mdogo akamwambia, "Baba, nipe sehemu inayoniangukia. Nipe sehemu inayoniangukia." Kama unaandika pointi ya kwanza, andika hapo chini. Kwa baba kuna urithi. Kwa baba kuna urithi. Kwa baba kuna urithi. Huyu mtoto yuko conscious ya kwamba I have inheritance to my father. My father have my inheritance.
Kanisani choka baya, choka baya. Wakati amekuja namna hii, anakwambia baba, sina kazi, baba, sina hichi, baba, sina kile. Baada ya kumfanyia maombi, unashangaa ibada katikati haonekani, hapo haonekani, mwezi kanisani haonekani. Ukimpigia anakwambia namna hii, na sasa hivi Kiingereza anakwambia kimepanda. Mara ya kwanza kilikuwa hakipo, sasa hivi kinakuja. Do you know what, Pastor? I'm so busy nowadays. For those who are not busy, that's why they are available at the church. Right now I'm so busy, that's why you don't see me. Mara ya kwanza alikuja kwa unyenyekevu sana, anatoa machozi. Na ndio maana kuna wengine naomba niwasaidie, wengine wana act unyenyekevu, sio unyenyekevu. Subiri wapate vitu utawajua kama ni wanyenyekevu kweli. Kuna mtu ananyenyekea ni kwa sababu anapambana, kuna kona ameminywa, hajakaa sawa, lakini subiri sasa apate kazi, subiri sasa mwanangu apate gari mbili tatu, subiri Bwana ajenge, utamuona yeye halisi. Baada ya kupata mpango wake haukuwa baba wala nini. Anaambia mjiji, vipi bwana, mimi siwezi kukaa na wewe. Mshanipa yangu hapa, mimi nikae kwako kufanya nini? Huyo nchi ya mbali. Kuna watu wanatazamishwa mbali na Mungu baada ya kupata vitu. Shike mkono jirani yako, mwambie katika ufalme huu Mungu hawabariki watu kwa sababu wanahitaji. Mungu anawapa watu waliothibitisha uaminifu. Mwangalie mkono wake na mtazame, muulize Mungu, je, anaweza kukuamini wewe? Mwambie wewe unaaminika. Mwambie tena unaaminika. Baada ya kupata vya baba huyo, nchi ya mbali. Naomba nikusaidie. Hebu sema wote, kujitenga na chanzo. Ongea tena, sema kujitenga na chanzo. Unaona hiyo mimea hiyo na hiyo miti unayoiona, sawa sawa na Mwanzo 1:11. Mungu alipotaka mimea aliongea na ardhi, akasemaje? Ardhi ichipushe vitu vyote unavyoviona. Kwa lugha rahisi, miti hiyo na uoto huo chanzo chake ni ardhi. Ukitamani kuumaliza huo mti, usikate matawi, unyofoe katika chanzo chake ardhi. Mizizi ukiitoa, kijani kibichi kinakuwa manjano, mwisho wa siku ule mti unakufa. Mungu alipomtaka mtu hakuongea na ardhi, aliongea na yeye mwenyewe. Mwanzo 1:26 akasema, na tuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Kwa lugha rahisi, chanzo chako wewe ni Mungu. Ili uweze kufanikiwa, lazima uwe na ushirika na chanzo chako. Ili mti uweze kutoa matunda, lazima mti wa mwembe ujishikilizie vizuri kwenye ardhi, kwa sababu kwenye ardhi ndio umetoka. Na mwanadamu na mapepo, mashetani yanajua, ili nimwangamize mtu nisiende kwake kichwa kichwa. Jambo la kwanza, mtenganishe na chanzo chake ambaye ni Mungu. Ukimtenganisha na Mungu tu, mwanadamu hana mamlaka yote, hata kama na degree zake, hata kama na uprofesa gani. Mapepo hayaondoki kwa sababu wewe umesoma degree, una masters. Huwezi kuinua vyeti vyako vya masters ukasema, devil, I command you by my certificate, go away. Mapepo yatakurarua, yatakupiga mpaka unajisikia sawa sawa. Hayatii cheti chako, lakini mahusiano yako, ushirika wako na nani? Chanzo chako ambacho ni Mungu. Ndio maana kuna watu Mungu anawasubiria kwanza awathibitishe ya kwamba je, nitakapompa atabaki na mimi au anaondoka? Mtoto wa watu huyu akaondoka na chanzo chake. Ni kama mti umejitoa kwenye ardhi. Matokeo ni nini? Ukisoma mbele maandiko anasema akatapanya mali zote, anasema kwa maisha ya anasa na uasherati. Naomba uandike pointi nyingine. Huwezi kutunza vitu vya baba nje ya uwepo wa baba. Huwezi kutunza vitu vya baba nje ya uwepo wa baba. Huwezi kutunza vitu vya Mungu nje ya uwepo wa Mungu. Watumishi wenzangu, makamanda mnaoinuka ndani ya kanisa hili zuri, upako ni mzuri, lakini kuendelea na upako ni jambo jingine. Unahitaji consistency ya wewe kukaa na Bwana sana. Kwa nini? Kwa sababu ndio chanzo chako. Ukijitenga na chanzo, maana yake kile ulichokipata lazima utakipoteza. Naomba niangalie hapa wanandoa, kama mpo hapa. Wanandoa tafadhali nitazameni vizuri.
Sikiliza vizuri hapo. Adamu katika uwepo wa Mungu analetewa mwanamke. Anasema, wow, mfupa katika mfupa wangu, nyama katika nyama yangu. Okay, nisikilize kwa haraka. Mungu ananiambia wasaidie hapo. Wasaidie hapo. Naomba niandike haraka haraka. Kijana asiyeoa atachukua hapo na watu wengine mtachukua hapo. Kuna mahitaji ya mwanaume kabla hajaoa. Hitaji la kwanza la mwanaume ni uwepo wa Mungu. Adamu anapandwa kwenye Eden. Eden maana yake presence. Mungu anampanda Adamu mahali penye uwepo wake. Mahali pa kwanza kila mwanaume anahitaji ni uwepo wa Mungu. Katika uwepo wa Mungu, Mungu anatoa sauti yake. Anasemaje? Matunda ya mti yote waweza kula, lakini tunda la mti katikati hakuna kula. Anaambiwa nani? Wakati Mungu anaongea, mwanamke alikuwa hayupo. Mungu alikuwa anaongea na Adamu. Kwa lugha rahisi, mwanaume yoyote, namba moja, anahitaji uwepo wa Mungu. Namba mbili, sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu. Nisikilizeni wadada, nitamjuaje huyu yuko salama? Cha kwanza, mwangalie kijana aliyekaa kwenye ushirika la Mungu, uwepo wake. Namba mbili, kajaa neno, amejaa sheria ya Mungu ndani yake. Namba tatu, anajua sababu ya kuumbwa kwake, kusudi lake ni nini la kuwepo. Mbingu zinamwambia Adamu, lima, tunza bustani. Wakati anaanza huo mchakato, ndiko Mungu anamwangalia Adamu, anasema sio vyema mtu huyo awe peke yake. Mtu gani? Mwenye uwepo wangu, mwenye sheria yangu, anayelijua kusudi la maisha yake. Mungu anasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Aende kumsaidia kupika? Hapana, kusaidia mission ambayo huyu mtu yeye anayo. Bwana asifiwe. Narudia, Bwana asifiwe. Narudia, Bwana asifiwe. Katika uwepo wa Mungu analetewa mwanamke, anasemaje? Ni mfupa katika mfupa, nyama katika nyama. Ataitwa mwanamke kwa kuwa alitwaliwa katika mwanaume. Wanaume, Bwana asifiwe hapa ndani. Narudia tena, wanaume, Bwana asifiwe hapa ndani. Unajua maana ya mwanaume? Mwanaume maana yake ni mbeba mbegu, seed bearer, mbeba mbegu. Wanawake hapa ndani, Bwana asifiwe. Unamjua mwanamke maana yake nini? Anaitwa ni mwana mzalishaji. Naomba niongee kikubwa. Nilipotaka mtoto ni mavuno. Mke wangu ananiuliza una nini? Naomba mimi nina mbegu tu. Naye anakuambia njoo, mimi ni ardhi. Ukinipatia mbegu yako nipe miezi 9, nitakuletea tunda. Anaitwa mtoto. Na akishazaliwa mtoto, kapime damu yake, DNA yake inasoma ya baba. Maana yake nini? Mwanamke ni mwendelezaji, mkuzaji wa vile vidogo ambavyo mwanaume anavitoa. Yeye ndiye anavipalilia na kuleta matunda. Mwanaume aletaji matunda. Mavuno hayako kwa mwanaume. Mwanaume ana mbegu, mavuno anayo mwanamke. Ndio maana kijana ukimpata binti anakwambia una nyumba ngapi? Una mamilioni mangapi benki? Huyo umepigwa, huyo sio mwanamke. Mwanamke haulizaji mavuno, mwanamke anaulizaga mbegu. Anakuuliza una maono gani? Anakuuliza una idea gani? Ili kwa pamoja mkae asiatamie, ili mwisho wa siku kwa pamoja muweze kuzalisha kitu. Ukijiona ni mdada huko hapa, unauliza magari unayo mangapi? Wewe sio mwanamke, ni kajanja, una matatizo. Mwanamke wa kweli huwa anauliza mbegu iko wapi, ili aiatamie mbegu, hatimaye mambo yaweze kutokea. Nitashangaa sana unakutana na mwanamke kakibiti kanakuuliza, wewe ukiwa hivyo hivyo Mungu amekuumba, una watoto wangapi? Unamwambia si watoto tena. Mimi nitawapata wapi? Mimi nina mbegu za watoto, sina watoto, nina mbegu za watoto. Kwa lugha nyingine, nina mbegu za utajiri, ila utajiri hauonekani kwa sasa. Nina mbegu ya taasisi kubwa, lakini taasisi haionekani sasa. Je, unaweza kuungana na mimi ili kuweza kuwatamia, ili ya kwamba hicho ambacho tunakitarajia kiweze kutokea? Sema amina. Narudia tena, sema amina. Ndio maana wanaowafundisheni, sijasema wa baba, sijasema vijana wasijitume. Nimesema angalia wajibu wako mzuri.
Sema amina jamani. Sema amina. Hata mwanamke, Adamu anasemaje? Ataitwa mwanamke kwa kuwa alitwaliwa katika mwanaume. Maana yake mbegu ya kumpata mwanamke Mungu hakuiokota kwingine, alienda kwa mwanaume, kwa sababu ni mwana mbeba mbegu. Akachomoa ubavu akamleta mwanamke. Siku moja mke wangu akaniambia, "Baby," nikamwambia shia bwana. Anita baby mimi. Kaambia wala msifuatishe namna dunia hii. Geuza upya akili yako. Nikaambia I'm supposed to call you my baby because you can